Nisaidie nikufundishe topic ya mahusiano. Maneno haya sita yatakufanya upendwe zaidi. Ninafahamu kabisa hakuna ambaye hataki kupendwa, mwanamke au mwanaume. Hakuna ambaye hatamani mapenzi, mahaba makubwa, mazuri, endelevu kwenye mahusiano yake. Lakini mara nyingine unajiuliza swali, mbona mambo yangu hayaendi vile ninavyopenda? Mbona mambo yangu hayaendi vile ninavyotamani? What is the problem? Tatizo liko wapi? Naomba nikwambie, mara nyingine tatizo liko kwenye namna unavyosema, namna usivyojua kuchagua maneno, namna ambavyo unazungumza vitu ambavyo hujaviwaza sana. Na yamkini makosa yako kwenye maneno, diction, maneno unavyotafuta na unavyoyachagua ya kumwambia mpenzi wako wa kike au wa kiume. Sasa leo naomba nikwambie maneno sita ambayo ukiyatumia mara kwa mara, penzi la mpenzi wako kwako litaongezeka maradufu. Neno la kwanza, drive safe. Sasa hapa ni kwa wale ambao wana wapenzi ambao wana labda anaendesha gari, mpenzi wa kike au wa kiume, mmekaa naye sehemu, mmeenjoy company, alafu sasa anaondoka, ana drive kwenda anakoenda, kwenda nyumbani au kwingine. Basi ni vizuri uweze kumwambia endesha salama, drive safe. Nafahamu yamkini Kiingereza ina sound sweet na sound vizuri kabisa, drive safe, kuliko ya Kiswahili endesha salama. Lakini mwambie endesha salama au fika salama. Lakini inawezekana ikiwa sio gari yake, lakini anapanda basi, anaenda vizuri, mwambie nakutakia safari njema, fika salama. Unaona, ni maneno ambayo yanamfanya mwenzako kwenye brain yake kutafsiri kwamba anajaliwa, anakuwa cared. Neno la pili, nijulishe ukifika. Inform me when you're there. Let me know when you arrive. Nijulishe ukifika. Ni maneno ambayo unaweza kukaa na mke wako, mume wako, asikwambie kabisa, kwa sababu anachukulia poa, anaona kabisa maneno madogo kwamba akifika si amefika tu, kama anapata ajali si nitajua, ataniambia au nitapata taarifa yoyote. Lakini no, let me tell you, kuna maneno ambayo yana capture brain ya mwenzako kuhusu mahaba au mapenzi. Nijulishe ukifika, mwambie let me know ukifika. Anaona kabisa kwamba unajali, na utakuja kugundua mpenzi utakapomwambia nijulishe ukifika, hawezi kufika akakaa kimya, lazima atakujulisha. Kwa nini? Kwa sababu lile neno linatembea naye njia nzima kwamba nikifika ninatakiwa nimwambie mwenzangu kwamba nimefika. Kwa hiyo mwambie nijulishe ukifika. Neno la tatu, je, tunaweza kutoka wote? Kama ni mpenzi wako wa kike au wa kiume, mwambie je, tunaweza kutoka wote? Sasa unaweza kusema neno hili kama wewe ndio unataka kutoka, kama wewe ndio unataka quality time na yeye, mwambie je, tunaweza kutoka wote? Can we have time together? Lakini pia unaweza kusema neno hili kama wewe ndio unataka kumtoa, wewe ndio unataka kumtoa, yani unataka kumpa ofa, unataka kumpa mtoko, aidha yeye au na marafiki zake au na ndugu zake, kama ni mahusiano yenu ni mazuri na wazazi wenu wako, na je, tunaweza tukatoka na wazazi wako? Je, tunaweza tukatoka na marafiki zako? Je, ninaweza nikatoka na wewe? Lakini yamkini unaweza kusema kwa sababu wewe ndio unataka akutoe, mwambie je, tunaweza tukatoka? Can I have time with you? Naweza nikawa quality time with you. Na sio kwamba tu anavyosema anataka kuwa na quality na wewe, kuna mambo anataka akwambie ya kukunanga, ya kukukosoa. Hapana, unaweza kuta ni muda tu anatamani na wewe. Je, tunaweza tukatoka pamoja? Je, tunaweza tukawa pamoja Jumapili hii? Maneno haya yanapandisha munkari wa mahaba kwenye moyo wa mwenzako. Neno la nne, take care. Be careful. Ni neno la kawaida sana, take care. Unaweza kumtumia message mtu wa kawaida ukamwambia take care, akili yake inaamka kabisa, na jamaa ana care sana eh? Take care. Kumbuka watu wengi wanaumia na kuumizwa kwenye mahusiano kwa sababu wanahisi hawajaliwi. No, hamna mtu wa kumjali, nobody to take care. Mioyo yao ina struggle, inahangaika kwa sababu inakosa mtu wa kumcare. Kwa unaposema maneno kama haya, take care au be very careful. Unaweza kuwa unamwambia kitu cha kawaida, unamwambia labda marafiki zako hivi na hivi na hivi, lakini unamwambia bwana be careful, yani maana yake chukua tahadhari, chukua tahadhari, chukua tahadhari, be careful, take care of yourself. Ujihadhari, kuwa makini sana. Inaonyesha na kubold akilini mwake kwamba wewe unamjali. Neno la tano, siku yako ilikuwaje? How was your day? Imefika jioni, mmekutana na mpenzi wako Ametoka kuhangaika kazini, ametoka kwenye biashara, ametoka vizuri. Ni vizuri umwambie au umuulize, how was your day? Siku yako ilikuwaje? Unaweza kumwambia kwa lugha yoyote, hata kama mnaongea kilugha, mwambie siku yako ilikuwaje, siku yako imeendaje? Na unaposema siku yako imeendaje, nikufundishe, usiseme siku yako imeendaje kwa sababu tu umefundishwa na Chris Mauki umekariri. Sema siku yako imeendaje wakati ndani yako una kiu ya kutumia dakika kama 2 au 3 kusikiliza jibu. Useme siku yako imeendaje wakati uko busy, huwezi kusikiliza chochote, atashangaa umemuuliza ili nini. Muulize siku yako imeendaje wakati ambapo unafikiri una dakika chache za kusikiliza, alafu sikiliza jibu na uwe tayari kupokea jibu la aina yoyote, kwa sababu siku yake yamkini imeenda vizuri, yamkini haikwenda vizuri sana, au yamkini haikwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo uwe tayari ku involve conversation, usiulize tu wakati hauko tayari kupata jibu lile. Na neno la sita au neno la mwisho, I am proud of you. Ninajivunia sana wewe. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Haya ni maneno ambayo yanakuonyesha kabisa kwamba you love a lot about this person. Unampenda mambo mengi kuhusu huyu mtu. Na sio tu kupenda, lakini unamshukuru Mungu kwa ajili yake. I'm proud of you. Anaweza kuwa amefanya kitu kizuri, I'm proud of you. Amefanya presentation sehemu, umemwona kwenye televisheni mpenzi wako, umeona kitu alichofanya kwa watoto, umeona kitu alichofanya kwa ndugu zako, umeona kitu alichofanya kwa wazazi wako, au kuna vitu alivyofanya vya kukusaidia. Sema neno I am proud of you. Ninajivunia wewe, najisikia furaha kwa ajili yako. Ninafurahi kwa sababu uko na mimi maishani mwangu. Yani muonyeshe huyu mtu kwamba ana thamani kwako. You value his presence kwenye maisha yako. You value her presence kwenye maisha yako. Maneno haya sita yafanye ya kwako mara kwa mara, yaandike sehemu, yaandike kwenye simu yako, yakariri mara kwa mara, uweze kuyatoa authentically. Usiyatoe tu kwa sababu ni maneno, yatoe kwa sababu yanatoka moyoni mwako. Utaona vitu ambavyo yataongeza kwenye moyo wa mpenzi wako, na ninakuhakikishia atakupenda zaidi. Usiache kusubscribe, lakini vile vile kama una chochote, umewahi kutumia maneno haya, umeona jinsi anavyofanya kazi, au una changamoto ambayo umekutana nayo katika kutumia maneno haya, usisite kunishirikisha. Niandikie pale chini kwenye ujumbe na mimi nitajibu. Wewe wenyewe unajua kwamba huwa ninajibu jumbe zako. Ninaitwa Dr. Chris Mauki.